Na staili yako ya mpira kama kawaida.
Mungu niko good. Kama kawaida mpira sasa hivi tunacheza na watoto wetu nyumbani tu. Hatuna muda tena kwenda viwanjani.
Hamna?
Hatuna muda kwenda viwanjani, tutacheza na watoto wetu msimu ujao. Msimu ujao sisi hatushiriki ligi.
Na maana gani kusema mshiriki ligi?
Sasa tunashiriki ligi kwa uhuni huu? Hiyo itakuwa ligi hiyo? Si bora tucheze hata ndondokapo mtaani na kanuni na sheria kuliko ligi hii. Ligi yenye thamani inafanywa na madudu kama haya, afu msimu ujao tunashiriki ligi ya nini? Tumepiga kelele hapa kabla msimu haujaanza, watu wajitoe kwenye timu. Hapo mtu ana timu 5 kaongeza 3, ana 8. Sawa? Saa hizi sasa msimu kabla haujaisha inatumika nguvu mtu akawe bingwa. Sasa unategemea msimu ujao kuna ligi? Si kuna ushubwada tu. Sasa bora msimu ujao sasa tucheze ndondokapo mtaani tu.
Walichokuwa wanakifanya ni kutibu mpira wetu wa Tanzania kama ambavyo wameeleza.
Nani anatibu sasa? Nyuma mwiko ndo ana uwezo wa kutibu mpira.
Walikuwa wanalingania.
Wewe kuvaa nguo tu uwezi, alafu kamuuzia mwenzako nguo nzuri. Na kati hata jinsi ya kuvaa nguo uwezi, si uuni huo? Sasa nyuma mwiko anatibu mpira. Timu inajulikana Afrika hiyo. Hiyo timu inajulikana Afrika. Sililalamika ilienda kasi mechi na Mamelodi. Kilitokea nini? Barua zinaongozana. Unaambiwa kuna mchezaji usajili wake hujakamilika. Je, tungetaka kufuatilia sisi wana Simba, wale wangechukua ubingwa msimu uliopita? Huyo mchezaji sisi tunamjua.
Mchezaji gani?
Lakini hatujataka kumtaja na kumfuatilia, tumeamua kuzimia kwenye gia.
Mchezaji gani huyo?
FIFA si walileta barua baada wao walipopeleka barua ya kudai wamedhulumiwa South Africa na Mamelodi. Kasi wamewaletea barua kwamba kuna mchezaji usajili wake haujakamilika. Ile barua imewekwa kwenye mabano hivyo. Sawa, ile barua imefikia TFF na imeozea TFF. Wao ndio wamemalizana kule kumaliza shida yao. Leo hao wanatukanwa, wanaambiwa wajiuzuru. Wao unaona kuna nini hapa? Jese tungeamua kupambana kwenye lile, wangekuwa mabingwa msimu uliopita.
Kuna kauli zimeonekana kusambaa hivi sasa, kila mshabiki wa Simba unayemuuliza ni kama wameisusia mechi hivi, na wengine wanatoa hamasa na kuambia watu usiende uwanjani. Hii ina maana gani Mnandi?
Hiyo ndio maana halisi ya ubaya ubwela. Sawa, aliyokuwa bora anatakiwa aonekane akiwa bora, na asiyokuwa bora anatakiwa aonekane asiyokuwa bora. Lakini hapo watu wanalazimishwa. Unajua hivi vyote vinavyoendelea, kiini kikubwa sawa ni Simba kufanya vizuri. Hakuna shida nyingine. Kiini kikubwa ni Simba kufanya vizuri katika mashindano makubwa barani Afrika. Wao walijua kwamba watakuja kuvunja ufalme wa Simba. Hata msemaji wao msimu uliopita ulimsikia. Maneno alikuwa anaongea ya ziaka baada ya kucheza robo finali. Msimu huu wakati wamepewa matenga nyasi yale kwenye hatua za awali, Ethiopia wale wafunguze watoto na wale Vitalo ya Burundi wanajipigia tu. Sawa, mechi 4 wamejipiga goli zao 17, lakini wameingia kwenye makundi wameambulia kufunga goli 5 na kuruhusu goli 6. Hiyo timu ya mpira hiyo.
Nandi, juzi wamekutana na kupongezana na wanaeleza kwamba haki imekwenda kushinda, umekwenda kushinda mpira wa Tanzania na si Young Africans.
Na wameenda kuuzamisha mpira Tanzania. Ile kwa waliosomea kubwa ndio wataelewa. Huwezi kuniambia nyuma mwiko anasema kwamba mpira Tanzania umeenda kushinda. Umeshinda nini sasa? Mpaka sasa hivi hakuna tena morali ya ligi. Hakuna ambaye saizi anawaza kufuatilia ligi ya Tanzania. Sio yote akili yetu sasa hivi tuna focus kuangalia kombe la mabara kule ngazi ya vilabu duniani. Ndio akili zetu zilipo. Mechi zinapigwa mpaka saa 9 usiku, huwezi amini, mpaka kina mama wanaamka saa 9 wanaangalia mpira.
Ukimya
Hawawazi kabisa ligi ya Tanzania.
Mnandi, ukimya mpaka siku ya hii leo na inaelezwa kwamba viunga vya Msimbazi kuna moto ambao unawakwa, kwa maana ya kwamba wajumbe pamoja na bodi kwa ujumla ni kama kuna shutuma ambazo wanatupiana wao kwa wao. Hii inaleta maana ipi ikiwa bado hivi sasa mna mechi takriban 3 kwa kumaliza msimu huu?
Sisi Kizalama tunasema likupatile jako. Sawa? Kwa hiyo ukijikanyaga tu basi wewe manake jumba bovu litakuangukia. Sawa, manake lililokupata ni la kwako, ndio maana likupatile. Litakalo ni la kwako. Kwa hiyo kama kuna mtu sawa kakanyaga waya, basi hakikisha lazima apigwe shoti.
Kuna maana gani kusema hivyo?
Utakuwa umenielewa. Kama kuna mtu kakanyaga waya kwenye jambo letu, tukiwa sisi wenyewe pamoja tumekubaliana kitu hichi, sasa slogan yetu sio nyuma mwiko juu. Sisi slogan yetu sawa ni nguvu moja. Sawa, nguvu moja maana ni ushirikiano wa pamoja. Sasa kama kuna mtu anataka kukataa ule ushirikiano wa pamoja, anataka kuwa yeye kama yeye, kaingia kwenye 18 zetu, basi hiyo nimpatie, ndio hivyo yake. Hata dili nalo. Sisi tunapambana, tunahakikisha hiyo mechi si hatuchezi. Simba wote, wanachama, mashabiki, wazee, naamini na viongozi wetu wa klabu ya Simba. Mpaka leo siku ya 5 hatujapata taarifa yoyote, manake barua yetu iliyotoka tarehe 12 mwezi wa 6 ndio barua yetu tunaenda nayo, ndio hiyo hiyo mpaka mwisho wa msimu.
Mnakwenda kupingana na Rais Samia Suluhu Hassan. Watu wamekwenda mbali ya kusema ni muda sasa wa kulipia ndege ambayo mlikwenda kucheza fainali.
Watu wamechukua ndege, wamebeba mikufu kawaita Ikulu. Ndege imekaa kule inakunywa maji, wamerudi na mikufu hapo. Sawa, wamepeleka Ikulu. Sisi tumebeba mikufu.
Sasa tujabeba mikufu ndege, manake kombe limesafiri kwa gharama, limekuja Tanzania. Si kwa mafuta ile ndege kuja huku mpaka linafika Zanzibar. Au limekuja bure ile? Si limepanda ndege? Wao kombe wamelipandisha ndege kuja hapa. Kombe limepanda ndege Cairo, limeenda Algeria. Sasa kombe limepanda ndege Cairo, limekuja Tanzania. Tena limeenda visiwani Zanzibar, limevuka bahari.
Amchezi, mnataka kutuambia mnapingana na Rais Samia Suluhu Hassan ikiwa yeye ndio aliingilia na kuleta suluhu katika hili kuhakikisha kuwa dabi inachezwa na hatimaye ikasogezwa mbele?
Mimi kwanza siwezi kujichonganisha na mama. Mama ni kiongozi ambaye anaiongoza nchi hii. Sasa toka pokee kijiti cha marehemu Dr. John Pombe Magufuli, sijaona kashikashi yoyote, sijaona shida yoyote kwenye uongozi wake. Ninachokiona mimi, yeye sio sababu. Yeye kwenye ile barua sijaona saini ya mama hapo. Sawa, sijaona barua pale ya serikali. Tusichonganishe. Wale wameitwa, wameenda kuzungumza kihekima. Kilichozungumzwa kule si wote hatujui. Sawa bwana? Ninachokiamini mimi, bodi ya ligi ndio iliyoandika barua ya kusogeza mchezo tarehe 25, na bodi ya ligi hiyo ndio iliyoandika barua kupanga tarehe 15. Sisi hatujaambiwa wapange tarehe 15. Wamepanga wenyewe, wamekaa ratiba zao, ligi ishe tarehe 22. Sasa leo wanatuambia oh, ligi inaisha tarehe 25. Sababu ya kuisha tarehe 25 nini? Alafu yule aliyoandika barua masaa machache baadaye anajiuzuru. Kwa wewe uliosomea Cuba, mwenye uelewa sawa sawa, wewe unamaanisha hapo kuna nini?
Look.
Kaandika yeye kubadilisha tarehe 15 kwenda 25. Hakuainisha sababu, si wino uliisha kwenye peni yake kule chini, ndio maana akashindwa kuainisha sababu. Lakini baada ya hapo masaa kadhaa mbele anajiuzuru. Boss CEO wake ndio mratibu wa kila kitu, naye anasimamishwa. Sasa wewe hapo unasomea Cuba unaelewa kabisa hapo kuna forgery. Hakuna mpira. Hapo kuna nini? Kuna forgery. Kwa hiyo naamini Mama Samia kwenye hili asihusishwe. Mimi sio sababu asihusishwe.
Asihusishwe.
Sawa? Sisi leo hii msemaji wa nyuma mwiko baada ya kikao wao na shirikisho karibia siku 4 kabla wametoka wameitisha press wakasema kwenye kikao chetu cha ndani tulichoenda kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali ikiwemo na mchezo wa dabi. Sawa? Wakaainisha pale wana madai, wanadai FA hawajalipa miaka 3, watakiwa walipo ndo wakacheze na mchezo huko Zanzibar. Sijajua nao watacheza au vipi. Sawa?
Washasema wachezi pia.
Bwana, sio wameshakubali kwamba t-shirt wamebadilisha huoni? Sio wamebadilisha t-shirt. Dabi haina kipengele kwamba wanacheza au hujaziona?
Dabi ya mama haina kipengele.
T-shirt nyeupe zile hujaziona?
Dabi ya mama haina kipengele.
Sio wamesema haina kipengele. Sasa wamesema wapi tena hawachezi? Sio wamesema wana madeni. Wewe ulisikia leo hii kuna mtu katoka anasema kwamba madeni tushalipwa. Umeyasikia?
Hakuna.
Lakini baada ya zile picha watu wanasemaje?
Mama kayamaliza.
Dabi haina kipengele, sawa, wanacheza. Si ndio maana yake? Kwa hiyo hawadai. Kwa hiyo inaonekana hao walikuwa hawadai, ila ile ni kiini tu cha kutangaza wanadai ili wapate wanachokitaka. Mimi nikwambie kitu kimoja. Yule kigogo alomtaja Ally Kamwe. Mwana mama uje tusitake uje mwana mama huwezi kumuita kigogo. Hata siku hii kigogo manake ni mwanaume mwenzetu.
Umeona?
Ndio anaitwa kigogo. Huwezi kuniambia kwamba mama anaitwa kigogo, sio kweli.
Sio kweli.
Tusimkosee heshima. Kigogo siku zote anaitwa mwanaume, ndio anaitwa kigogo. Sawa? Kwa hiyo tunachojua sisi, huyo kigogo alioahirisha mchezo 2021 ndio huyu huyu. Kigogo anasababisha mpaka mkuu wa mkoa wa Mwanza kaingilia, mara mpaka tunamuonea yule. Sawa? Hakuwa yeye kule Mwanza. Huyu kigogo ndo anapiga simu. Kigogo huyu ndo kapiga simu KMC siku moja, siku ile ya mchezo Simba wakafanya mazoezi. Zilipigwa pale kama unakumbuka KMC na wenyeji wetu. Na kati zetu tumepanga muda tu. Kwa nini tusigombane na mwenye nyumba muda wote? Walivyokuja wale nyuma mwiko tu. KMC wanafanya mazoezi asubuhi, sisi tuna mechi. Umeona wapi? Wanaulizwa wanasema oh, tulijisahau. Hawajui kanuni na sheria za mpira miguu. Wameanza kucheza jana wale. Kabla hawana uwanja wanacheza mpira viwanja tofauti. Kanuni na sheria wanazijua. Kwa nini baada ya kuja nyuma mwiko yale mambo yametokea?
Kwa hiyo
Kwa hiyo yule kigogo yule, sawa, yule kigogo yule aliharibu mchezo 2021 na hatukupewa sababu yoyote mpaka leo. Simba waliandamana ule. Au ule mchezo kuna sababu ziliainishwa. Sababu ya kusogeza mbele ziliainishwa, na baada ya mchezo kuvunjika, nyuma mwiko walichukua strike gani?
hakuna.
Si walikuja mpaka uwanjani wakaondoka, walipata point na goli si walifunga. Mechi ilivyopangwa tena walicheza hawajacheza? Walienda kuandamana wapi? Au kanuni haikuvunjwa ile? Eti ile kanuni haikuvunjwa? Maana tunaamini kwamba yule kigogo yule ambaye anawafeva wa jamaa, sawa, ndio huyo huyo msimu kapiga simu ngapi? Simu tatu. Kapiga simu Mwanza mpaka mkuu wa mkoa kaingilia huko. Kaja kapiga simu KMC. KMC wafanye mazoezi siku zetu na mechi. Yaani kaanza muda, katoka hapo kaja kupiga simu kwenye mechi ya dabi.
Lakini mmeshamjua.
Sisi hatujamjua, tungemjua sisi tungemtaja. Kama Ally Kamwe mwenye kigogo wake hajamtaja, tutamjua sisi.
Ninyi mmechukua hatua zipi sasa kama mmesikia yuko mtu ambaye anasababisha mambo haya?
Sisi ndio maana nimekwambia msimu ujao sio huu tu. Yaani msimu ujao sisi timu yetu haitoshiriki ligi ya Tanzania kama huyo kigogo hajajulikana.
Haita?
Naomba nisikilize. Msimu ujao hatutoshiriki ligi ya Tanzania. Kama kigogo aliotajwa na msemaji wa klabu ya nyuma mwiko hajamweka hadharani, ligi hatutoshiriki.
Nani amtaje sasa?
Alokutwa na ngozi si ndo mla nyama? Kwani kigogo katajwa na nani?
Lakini kwa maelekezo ya Ally Kamwe kupitia vyombo vya habari alieleza kwamba walihoji na wao hawakutajiwa.
Nikuulize swali brother, wewe si umeenda shule? Mimi naweza nikakwambia jambo hapa. Ukiwa huna uhakika nalo, unaweza ukalifikisha nyumbani kwa familia yako?
Hapana.
Eti unaweza ukalifikisha?
Hapana. Hapana.
Mimi tuko kijiweni tumekaa hapa. Jamaa anatokea anambia bwana wewe, mke wako bwana anakuchiti. Anatoka. Na mimi safari zangu za kikazi za kusafiri safiri, nikirudi lazima nikae na wadau wangu kama hapa kwenye kijiwe cha kahawa, wamenipa zile taarifa za nyumbani kwangu. Je, wewe utamuuliza huyo ananichiti nani? Jamaa anakuambia ah, wewe fuatilia mwenyewe utajua. Kwa hiyo ukirudi nyumbani tu unaenda kwa mtu wako, wewe unanichiti. Kweli mwenye akili sawa sawa? Unaweza ukasema hilo kwa mkeo?
Haiwezekani.
Manake yule atakuwa ni mgombanisho wewe kukuvunjia nyumba yako. Kwa hiyo Ally Kamwe yeye ndo alitoka kwenye kikao, sisi hatukuwepo kwenye kikao. Hatutaki tulishane matango pori. Nyinyi wanahabari na wale waliokuwa kwenye matelevision na maredio wanatakiwa waseme ukweli. Leo hii yote tungekuwa tushapata suluhu ya hili jambo. Lakini wote wamekaa upande huo huo tu. Kwa sababu wanalishwa futari, wanapewa ruzuku huko, wamekaa upande huo. Hawa ndio wanaharibu mpira huu. Sawa, wangekuwa wanasema ukweli kwenye vyombo vao. Sasa hizi kila mmoja kasha play part yake.
Mnandi, kwa kumalizia, ukimya huu kwenye viunga vya Msimbazi watu watarajie lipi sasa?
Mimi kabla sijamaliza, maana umeniuliza jambo lazima nifafanue Watanzania wajue. Sawa? Sisi tumekwambia msimu ujao hatutoshiriki ligi ya Tanzania. Sawa? Mchezo tarehe 25 hatutoshiriki na msimu ujao hatutoshiriki ligi ya Tanzania kama huyu kigogo huyu hajatajwa. Kwa sababu yeye kataja kabisa kigogo wa serikali. Ukitaja serikali umetaja nchi. Sawa? Si umenielewa?
Ndio.
Sasa serikali, kila nchi ina serikali. Maana kuna mabano hapa. Hatujui kwamba huyo kigogo wa serikali wa Tanzania, huyo kigogo wa serikali wa Kongo, kigogo wa serikali ya nchi ya Msumbiji au Botswana. Sisi tunataka Ally Kamwe atoke hadharani kabla ya kucheza huo mchezo, atutajie yule kigogo.
Kwa mkitajua tu mnacheza.
Kwa sababu yeye mwenyewe kasema kwamba wanamtafuta adui yao na ndio maana kasindikiza watu wajiuzuru. Kigogo kashataja kwenye kikao, maana ndio sababu ya ule mchezo. Sikasema Ally Kamwe, sikawasafisha bodi ya ligi, sikawasafisha Simba, sikajisafisha naye mwenyewe kwamba hana kosa. Amtaje yule kigogo tujue kwamba wao wako salama. Kamficha majina. Manake moja kwa moja kigogo yule ni wa nyuma mwiko na ndio maana akashindwa kumtaja. Angekuwa kigogo wa Simba angemtaja. Sawa, mpira uendeshwi na serikali. Mpira una serikali yake duniani kote. Serikali wao ni wasimamizi kuangalia amani na kila kitu. Mambo mengine ushauri tu, lakini serikali haitaki kuingia moja kwa moja kwenye mpira. Ikiingia ujue umekula bani. Nchi nyingi zishafungiwa kwa mambo hayo kwa sababu walijua kwamba serikali zikijihusisha na mpira, mpira hautoendelea, na ndio maana wameangalia mbali. Sisi serikali yetu ni FIFA. Hiyo ndio serikali yetu na mahakama yetu ni kasi. Sijui tena unatoka kwenye mahakama ya hakimu mkazi si Kisutu, sio umeenda wapi? Hakuna mahakama hizo kwenye mpira. Na kule walishaenda wamekosa haki. Haki wanaenda kupata wapi? Wamerudi na kuja kuanzisha ambushi.
Nandi, neno lako la mwisho kwa wale ambao wanajiandaa kuja kutazama dabi ya Kariakoo mnamo tarehe 25. Unazungumza kwa maana ya kwamba wale wanaotoka mikoa mbalimbali.
Wanataka kuja kuangalia dabi. Wenye mamlaka ya kutangaza sio sisi. Wenye mamlaka ya kutangaza kwamba msije. Unajua sisi tunaenda kwa protocol. Sio tofauti na hao wa kunywa supu. Kila mmoja akisimama kwenye bwawa pale anahamasisha mashabiki, msije uwanjani. Sisi hiyo ni never kwetu. Tumechagua viongozi wa klabu ya Simba, viongozi wa klabu ya Simba wameajiri management ya kufanya nayo kazi, ambaye kina Ahmed Ally wapo. Ndio mwenye jukumu la kutangaza. Leo hii mimi nikitokea hapa nitangaze, Ahmed Ally atafanya kazi gani Simba Sports? Eti abebe tena jembe na panga aende kulima mikorosho kwao huko kusini, hana kazi tena Simba Sports. Yule kaajiriwa kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo mimi nikutangazia umma tu. Mimi nishaikosea klabu ya Simba na nimemkosea msemaji wangu Ahmed Ally. Kwa hiyo mwenye mamlaka kuambia mashabiki waje ama wasije ni msemaji. Ila hata wewe hapa saizi ukiulizwa bwana umecholewa pale na mwalimu ubaoni picha ya nyani, alafu pembeni kakucholea picha ya samaki, anakuambia picha ya nyani iko sehemu gani? Utaonyesha kwenye samaki?
Hapana.
Utaonyesha wapi? Si unaonyesha kwenye nyani yule pale yule.
Kwenye nyani.
Kwa hiyo hata mashabiki wa klabu ya Simba kwa sababu wameenda shule na wamesomea Cuba. Sawa? Saizi wanajua kabisa mechi haipo. Yaani haisubiri mpaka utangaziwe. Wao wenyewe tu wenye akili timamu wanajua mechi haipo. Wewe kama hela yako ambayo umeipata ya mfamgoa ya ulisi, umeuza kiwanja cha ulisi, panda gari njoo Dar es Salaam.
Kama ya ulisi ambaye haiumi, maana ya ulisi haiumi. Kwani viwanja vile ulivyouza ume nini wewe vipi? Umevinunua wewe? Si baba kafa wewe umeuza? Unakula tuna enjoy. Kwa hiyo kama hela hiyo unayo ya mfamgoa, wewe njoo tu Dar es Salaam. Ila kama umetafuta kwa jasho, hakuna mwana Simba atakayepanda basi kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo naamini shughuli imeisha. Na jambo lingine nisisahau. Sawa? Fomu za uongozi wa shirikisho la mpira zimeanza kutoka jana. Mtandao ulikuwa unasumbua, lakini wamebadilisha, wameweka na namba ya simu. Mnaotaka fomu ya urais pamoja, waini mkagombanie hapo na Wallace Karia, fomu ya urais.